Hello, hello, mambo vipi? Kwa jina naitwa Bleez Beat. Leo nimekuja na tutorial ambayo inaonyesha jinsi gani unaweza kupiga beat kwa kutumia FL Studio. So, fuatilia kwa makini. Siku zote ukiwa unaanza kupiga beat kwa kutumia FL Studio, ukishafungua FL Studio yako, cha kwanza kabisa cha kuzingatia ni tempo hapa juu. Tempo ni ile speed ya beat yako, kwamba beat yako inataka iwe na speed aina gani. Mimi leo nitaanza na speed ya 102. Beat yangu mimi nitaanza na speed ya 102. So, na maproducer wanatofautiana, kuna mwingine akianza kupiga beat anaanza na vinanda, mwingine anaanza na kick, snare. Leo mimi nitaanza na kick pamoja na snare. Kwa hiyo nitatafuta sample zangu hapa. Sample ya kiki. Kiki hapa naona iko poa. Sawa. Nitakuja hi-hat hapa. Snare, snare, snare hii naona iko sawa. Ya hii hapo. Na hii hapa. Kiki hapa nitapanga 4 step ya 4. Kama hivyo. Nitapiga 4 step hapa. Na kingine cha kuzingatia hapa ni hapa swing. Ukiwa unapiga beat aina yoyote lazima uswing kidogo. Kuonesha kitu. Ukiwa hapa unasikia kiki zinavolia hivyo. Ila ukiswing kidogo inakuwa beat nani kiki kama zina delay fulani hivi. Yeah. Kwa hapo nitakuja nitapanga snare. Panga snare. Yeah, kama hivyo. Sasa unasikia hapo unapopiga. Nitakuja nitapanga hats hizi kwa chini. Na hats unafuatisha snare jinsi ilivyopiga, kwa sababu ukiacha nani snare tupu inakuwa kavu sana. Kwa hiyo inabidi upange na hizi hats kidogo, inakuwa inaleta sound fulani hivi. Kidogo inakuwa inapendeza. Kwa unapanga hapa. Napunguza sauti kidogo. Alafu hii unaweza kuipanga moja kwa moja. Na hiyo moja kwa moja unaweza kaingia kwenye piano roll hapa. Ukawa unafanya kwamba ya kwanza unaiacha, ya pili unapunguza. Kwanza unaiacha, ya pili unapunguza. Inakuwa inaleta ladha fulani hivi, tofauti na ukiacha ikiwa inalia moja kwa moja. Ngoja niweke hapa afu usikie. Ya ndio nasikia hapo jinsi inavyokuwa na sound. Inakuwa nzuri kidogo. Kingine hapo tutafuta hizi percussion. Ya, hii naona iko sawa. Panga. Ya hapo. Kwa sound fresh. Na kingine cha kushauri kwamba huku kwenye upande wa kick snare usipige vitu vingi sana, kwa sababu baadaye kwenye mixing vitakukost, vitakupa shida. Kwa hiyo unapanga vitu vichache ambavyo unajua kabisa hivi vitakuwa fresh. Maliza unapanga hapo. Sound hivyo. Kuna kitu nimesahau hapa kidogo, unaweza ukamalizia, ukatafuta kama ya hichi hapa, unaweza kupanga afu ka copy snare ukaja ukaipaste hapa. Sikia anavyopiga. Napunguza sauti kidogo, alafu unaingia kwenye piano roll, una light, unabonyeza control, cheza na mouse. Unakuja kwenye alama smack hapa unaweka nani, alafu unasogeza kidogo, vile vinapishana kidogo, ndio unasikia. Haya. Alafu unapunguza sauti kidogo. Hapo hapo sawa.
Alafu hapa tunaweka pattern namba 2. Pattern namba 2 kwa ajili ya vinanda sasa. Kuja hapa nachagua plug yoyote ile ambayo ina kinanda kizuri unaweza ukaweka, ila mimi sana sana napenda kutumia Purity, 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 Purity. Naona Purity kwangu hamna. Poa, nitatumia Hypersonic hapa. Nitaweka Hypersonic hapa. Nitatumia Hypersonic, subiri ifunguke kidogo. Ya, nitatumia Hypersonic. Punguza hizi hapa. Na kingine kwamba kodi unatafutia hapa unapanga, ila mimi na tabia moja kwamba kodi ninazozipiga waga na save, kwa sababu inakuwa rahisi zaidi. Hata kija msanii unamsikiliza, ukishamsikiliza unaangalia katika kodi zako ipo ambayo anakaa, kama hamna itakuwa inamfaa inabidi upange. So mimi zipo ambazo nishapigaga na nikazisave. Kwa nakuja hapa naangalia, hii naona inafaa hapa, nitaacha hii, nitakuja nitaipanga hapa, nitapanga hapa, nitaipunguza sauti kidogo, alafu nitaweka tusikilize na kiki zetu inaendaje. Iko poa. So hapa nitaadi FL key. Hii ni plug ambayo ipo humu katika ukistore FL lazima uikute. FL yoyote ile namba 10, 11, 12 lazima uikute hii FL key. So nitaingia kwenye piano roll. Kabla ya kuingia nitakopi kwanza hii. Nitaikopi kodi, nitaipaste hapa kwenye FL key hapa. Itakuwa inalia hivi. Alafu nafungua FL key kwenye piano roll. Nitai-unlight, nabonyeza control, nacheza na mouse. Nitakuja hapa kwenye alama smoke kama kawaida, nitaweka nani. Alafu nitavipunguza hivi kidogo. Kama hapo. Alafu nitarudisha kwenye line hapa. Nitavisogeza kidogo mpaka hapa. Utasikia ninavyo sound. Yeah. Yeah. Na sound fresh. Kingine nitakachokuja kupiga hapa, nitapiga mute guitar ambalo linapatikana katika Hypercovers. So Hypercovers tu lipo katika plug nyingi, sema mimi napenda ila kwenye Hypercovers kwa sababu kidogo naona lina mlio mzuri. Ya mute guitar ili hapa. Sikia hapo linavolia. Ya, nitafungua hapa. Nitazima kiki hizi, niache vinanda tupu ili nipate kupanga vizuri, nisikie vizuri na kupanga fresh. Nitaanza hapa, nitaliongeza sauti kidogo hapa, nitapandisha velocity, nitaongeza na sauti kidogo ya hapo, nitapanga na hapa ya hapo, nitakuja nitapanga na hapa ya, nitakuja nitapanga na hapa. Sasa unalisikia, tutajaribu kuweka na hapa tusikie na sound vipi. Ya, sound vizuri. Kwa hiyo tusikie pamoja na kiki zetu inaliaje. Inalia vizuri. So kingine hapa ambacho tunaweza tukaja tukaweka ni bass, tutaadd bass hapa ambalo linapatikana katika Nexus. Tutaadd Nexus hapa. Bass zipo nalo lipo sehemu nyingi kwenye plug nyingi, kuna Hypersonic, kuna bass za umuhimu katika FL Studio, ila mimi napenda kutumia hili hapa la kwenye Nexus. Mimi ndo naliona liko vizuri. Ya, tutumia bass. Ndio nalisikia.
So kama kawaida nitazima kiki, nitaanza kulipanga hapa, nitaweka hapa. Ya, nitaliongeza sauti kidogo nisikie vizuri. Ya, hapo tupanga na ya sogeza kidogo hapa na hapa. Ya, na base upigaji wake uweze ukalipanga kama kinanda, lazima ulidokoe dokoe kidogo. Unalidokoa dokoa. Ya, hivyo. Hapa nitapanga na hapa, nitakuja nitapanga na hapa. Au unaweza ukakopi ili hapa la nyuma hapa ukabonyeza control right, alafu ukabonyeza umshale wa juu ukashikilia na ukasogeza mpaka hapa mbele hapa. Iliyotoka kidogo ndo kazirudisha. Ya, zikae kwenye kodi. Sasa nasikia hapo. Tufungulie na kiki zetu tusikie naliaje. Nalia vizuri. So kingine hapo sasa unaweza kaadi udambu dambu. Sasa hapo sasa unachokifikiria wewe kichwani kwako. Kwa mimi naweza nikaadi plug ya expander hii hapa. Na kwaga ina milio fulani hivi mizuri mizuri. Tengia hapa kwenye soft pad hapa. Tuchagua kitu kinaitwa spiccato hii. Tuchagua spiccato hii. Ya, kama kawaida lazima uzime kwanza. Sorry. Lazima uzime kwanza kiki ili mradi usikie vinanda tupu, ndio unakuwa unapata feeling nzuri ya kupanga juu. Ya, kwa unapanga hapa, nitazima na bass kidogo naona linanikera. Ya. Ya. Tele. Ya hapo. Tele. Ya. Ya, lazima uwe makini kidogo, maana unaweza ukapanga afu kawa ili vizuri. Ya, vutia hapo kidogo. Sogeza mbele kidogo. Ya. Ya, hapo nalia vizuri. Tusikilize pamoja na kiki zetu. Okay. Kingine hapa ambacho unaweza ukafanya, tukadi labda kuna plug moja inaitwa hii hapa The Shepherd. Ya. Kaiadi hapa kazima. Hivi vingine unaweza kufanya ambapo ushatengeneza beat, msanii kashaimba, lazima utengeneze kwanza beat flat, msanii anaimba, hivyo vingine unakuja kuviweka baadaye. Ila hii kwa sababu ni tutorial, nataka nikuonyeshe jinsi gani unaweza tukavifanya. Huu ni uruzi.
Kwa leo mimi ningeomba tuishie hapa kwa sababu hii video itakuwa na mwendelezo. Kwa part 2 yake nitaonyesha jinsi gani nitakavyoimaliza hii beat hapa na jinsi gani nitakavyoipanga. So na tutorial tena itakayofuata nitaonyesha jinsi gani ninavyoweza nikai mixing beat yangu. Hivyo. Kwa hiyo usichoke tu kufuatilia channel hii ya Bleez Beat. Usisahau kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele hapo. Pia vile vile kama kuna mtu atakuwa na swali lolote kuhusiana na masuala ya FL Studio, masuala ya Cubase, asisite kunicheki hapo, tukapeana ushauri 1 2 3, na namba yangu ya simu nitaiweka hapo chini hapo. Unaweza kunipigia au kunitumia message au WhatsApp, yote inawezekana. Pia vile vile kama kuna mtu atakuwa na shida na plug ya aina yoyote ile ambayo hata hapa hujaiona, naweza kaa nayo afu sija install plug, sample, wewe ni cheki afu tutajua unafanyaje. Asante sana kwa kufuatilia tutorial hii. Nashukuru sana. Tukutane kwenye video ijayo.